Yona wa Chalinze, tuko huku mkoani, lakini inabidi tuseme tu tutakuwa tunazungumza ziara tukipata muda, lakini tutakuwa tunazungumza na mambo ambayo tunayaona, hatuwezi kuacha kusema wakati mambo yanaendelea kunoga. Tulisema na mwenzangu Kombo amesema kwamba hawa wahuni waliosababishia taifa letu likachomwa baadhi ya vitu vya watu binafsi na baadhi ya vitu vya serikali, wanaendelea kujiumbua. Wametengeneza mkakati wa makusudi na wanawasiliana na baadhi ya watu kuhakikisha Tundu Antiphas Lissu atoki gerezani. Maana wao waliona Lissu kuwa gerezani ni fursa ya kujipatia kipato, na leo kaka yake Tundu Antiphas Lissu amewaumbua na watacheza na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Lakini ambayo nataka kuzungumza pamoja na hii michango, wapigaji wamepiga, Chadema wamepiga zaidi ya milioni 19 na naendelea kuwapiga Watanzania. Lakini kuna swala kubwa ambalo linatembea mitandaoni, swala la vijana ambao wamejifunika uso. Yule kijana amejifunika uso akisema anataka kuunda kundi la waasi, lakini bahati nzuri Watanzania wengi wametoa comment pale kwamba yule kijana ni wa Kikurya na yule kijana ni ndugu yake John Heche. Anatoka anazungumza kwamba anatengeneza kundi la waasi, anataka kuasi. Bahati nzuri vyombo vyetu vya ulinzi na usalama viko macho. Bahati nzuri polisi wetu wako macho. Kwa hiyo watachukua hatua stahiki kuhakikisha yule kijana anaenda sehemu ambayo inamhitaji kwenda, sehemu sahihi kabisa, ili kwenda kuvieleza vyombo vyetu vya ulinzi na usalama hilo kundi la waasi analizungumza kujifurahisha au analizungumza kweli kweli, kwa sababu sasa hivi vyombo vyetu viko macho kweli kweli. Baada ya tukio tarehe 29 Oktoba, wakiwa kwenye uchaguzi, wakakuta watu wahuni wanachoma vituo vya polisi, wanavunja vituo vya polisi ili kuchukua silaha, kuwataki wao, kuwataki Watanzania kwa sababu ya tamaa ya madaraka. Sasa leo wanajitokeza vijana wadogo, vijana ambao wanaingia kwenye hisia za watu wanaokula pesa za watu wengine ambao wamejilimbikizia mali kupitia chama cha Chadema. Yeye anajiingiza mkenge, anasema anataka kuunda kundi la waasi. Kwa hiyo mwisho wa siku kijana kama huyu asije kujitetea, kwa sababu kwa akili timamu amejitokeza akasema anaunda kundi la waasi. Kwa hiyo vyombo vyetu vya ulinzi na usalama tumechukua zile clip tumewapatia na tumezidi kujadiliana. Bahati nzuri Watanzania wengi wamesema yule kijana anajulikana, huwa anaonekana kwenye mikutano ya Chadema, lakini juzi juzi tuliona wanarusha clip yake akiwa anatoa matusi mengi, ndio huyo huyo kijana aliyojifunika. Kwa hiyo tumeona kwenye mitandao ya kijamii Watanzania wengi wamemfahamu huyo anaenda anayesema anataka kundi la waasi kwa ajili ya kusabotage taifa letu. Kwa hiyo sisi tutaendelea kumuumbua muda sio mrefu, na ninyi waandishi wa habari ambao tunazungumza na ninyi, tutawapa zile klipu za yule kijana akiwa anatukana, mtaziweka pale, lakini tutawapa klipu za huyo kijana amejifunika uso, anasema anataka kuanzisha uasi, ili Watanzania wajue kumbe watu wale wale ambao walichoma taifa letu siku ya Oktoba 29 ndio hao hao waliokuwa wanazungumza wanataka kulichoma taifa letu, na ndio hao hao wanaendelea kufanya kuongea vitu vya ajabu na kutumia mitandao ya kijamii kwa ajili ya kulichafua taifa letu ndani na nje ya nchi. Na ndio maana wengine wamefichwa kwenye mahoteli huko, lakini hawa wote ni associate, ni kitu kimoja. Yaani kijana huyu wa Kikurya ni kitu kimoja na hawa hao. Lakini mimi namuomba kijana huyu wa Kikurya, kama kweli yuko serious, kama kweli ametumwa, aseme, ili asije kuangukia mikononi mwa vyombo vyetu ambavyo sasa hivi lazima tulinde taifa la Tanzania. Taifa letu linahitaji amani. Amani ndio msingi wa kila kitu. Sisi tuna familia zetu hapa nchini, wengine wana familia zao huko nje ya nchi. Sasa leo unapokuja kusema unataka kufanya kundi la waasi, yaani sisi sasa hivi tumeshang'atwa na nyoka. Kwa Kwa hiyo hata nyasi, unyasi tu, unyayo tu ukitembelewa na nyasi lazima tushtuke. Kwa hiyo ndio maana sisi hatutanyamaza. Hatutanyamaza kwa sababu ili taifa ni taifa la Tanzania. Na naombeni niwaambie tu wa Tanzania, ninyi mnaotufuatilia. Sisi tunapigiwa simu na watu wengi sana. Watu wengi wanatupongeza sana. Wanasema endeleeni, hakuna kusimama kwa sababu mnalitetea taifa. Kuna watu wazima, achana na wahuni. Kuna watu wazima wa vijana ambao wana hekima zao, vijana wenye ustaa zao ambao ni mamilioni kwa mamilioni, wanatupigia simu wanatuambia endeleeni kututeteeni, kwa sababu kumbe tumekuja kugundua taifa linaweza kuchomwa na watu hata 10 tu. Wanatengeneza uhuni na usanii, wanaonyesha ni wao, kwa sababu hata wao wameangalia zile klipu za uhuni. Kwa hiyo watu wengi wanatupongeza na wanatuambia Yona, Kombo, endeleeni kuelimisha amani, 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 amani ndio msingi wa taifa. Ukienda Goma na Bukavu, nilikuwa nazungumza juzi na mama mmoja yuko alikuwa Kongo kule. Anasema hao watu wanaosema haki, mimi nimekaa Kongo DRC. Huko Kongo DRC hakuna haki ya kuabudu, hakuna haki ya kwenda sokoni, hakuna haki ya kwenda popote pale, hakuna haki ya kuoa, hakuna haki ya watoto kwenda mashuleni, kwa sababu all the time Goma na Bukavu ni vita. Kwa hiyo akaniambia kwamba Yona, hoja yenu ya amani ndio msingi wa haki. Yaani maana yake unapokuwa na amani haki zitafuata. Kwa hiyo maendeleo na haki, kii yao kubwa ni amani, amani, amani. Na ndio maana sisi sasa hivi tukimwona mtu anajitokeza, anatukana, analisema taifa letu, tunadili naye. Tutadili nao TikTok, tutadili nao Facebook, tutadili nao Instagram, tutadili nao Twitter, alipo tupo hata WhatsApp tutadili nao.
Alipo tupo.
Tutadili nao kwa sababu ili taifa linahitaji maendeleo, na ili maendeleo yawepo lazima tuwe na amani. Ili taifa linahitaji haki, na ili haki iwepo inahitaji amani. Kwa hiyo na ndio maana tunasema huyu kijana wa Kikurya kila mtu ameshamtambua. Kwa hiyo ni swala la msingi vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kuchukua hatua. Lakini yule binti yule ambaye naye baada ya kufungiwa akaunti, naomba nikwambie tu huo ni ukweli kwamba sisi tulifungua akaunti kwa ajili ya kuchangiwa kwa ajili ya ziara. Bahati nzuri mamlaka zimesema ili upate michango lazima upitie vibali. Kwa hiyo kila Mtanzania awe mpinzani, awe chama tawala, awe sisi, haki sawa kwa wote.
Awe haki sawa kwa wote.
Huwezi kukurupuka tu ukaomba michango kwa Watanzania.
Ni sahihi.
Kwa hiyo hata sisi tulichukua maamuzi magumu kwa sababu tunaona wahuni tu wanatokeza wanaomba michango, huyu mjinga anatokeza anaomba michango kwa Watanzania, wanasababisha exhausted Watanzania. Watanzania kila siku ni michango. Kwa hiyo na sisi na Kombo tukajitokeza kwa makusudi kwenye ziara yetu tukaomba michango. Tulivyoomba michango tukapata ban kwamba mnatakiwa ili mpate michango kwa ajili, mnapoomba michango public lazima muwe na kibali ili mpate michango. Tukawauliza wale wenye mamlaka kwamba kama sisi tuwe na kibali, kwa nini hao wapinzani wanaomba bila vibali? Hatua zilizochukuliwa zimechukuliwa, tukaona wanaanza kuattack Airtel, tukaona wana attack Vodacom. Kwa hiyo sisi ndio tumewachongea.
Wasiwatake, sisi ndio tumewachongea.
Leo naomba niwaambieni sasa, wale wote wanaofikiria Joseph Yona na Ahmed Kombo walitoka hadharani wakaomba michango ya Watanzania, waliomba michango kwa sababu ya kuomba michango. Sio kweli, sio tu kuomba michango. Sisi tulijitokeza ili kuwaonyesha Watanzania kwamba kama kuna waheni, kama kuna wahuni wanajitokeza huko Nairobi, wanatoa namba zao za simu za Vodacom, wanatoa akaunti benki, wanaomba michango, ni kwa sababu ya utapeli. Sasa sisi tumefanya makusudi na vyombo, baadhi ya watu wakatuita, kwa nini mnaomba michango, mnatakiwa muwe na vibali. Tukawauliza kama sisi tunatakiwa tuwe na vibali na hatuna kosa, na wale mbona hawana vibali? Wamepiga bani, tunashukuru. Sasa tuanze level moja kwamba hawa wahuni ambao wamepiga michango ya Lissu wanataka Lissu aendelee kukaa gerezani, Lissu asitoke gerezani ili waendelee kula hela. Bahati nzuri kaka tumbo moja wa Lissu Alute, mwanasheria mkubwa Arusha, Alute Lissu Mughwai, ambayo mimi namfahamu, tunafahamiana, Ameenda polisi kuwashtaki, wamekula milioni 19 majizi matapeli ya Chadema. Tuliwaambia leo tunaona, tunashukuru Mungu, alhamdulillah. Facebook imechangamka, Instagram imechangamka, Twitter imechangamka, YouTube imechangamka, TikTok imechangamka.
WhatsApp imechangamka.
Matapeli yamejulikana, na sisi tutaendelea kusema kweli daima. Viongozi wa serikali mnatupongeza, ni kweli tunashukuru kwa kutupongeza. Na hata ile la mchango muendelee kutupongeza kwa sababu tulifanya makusudi ili kila Mtanzania ajue. Na leo tunawaambia Watanzania wanatakiwa wajue, mimi na Kombo huwa tunatoka, tunaanza kabla, yani kabla ya tukio sisi tunasema. Kwa hiyo tunachokisema tunakijua. Tuliwaambia hapa leo mnatupongeza kwamba Yona amekula michango hawa, na mlisema kweli, kumbe wana issue wanataka Lissu aendelee kukaa gerezani ili wale hela. Tukasema leo si mnaona mambo yamechangamka, mambo mazuri kabisa. Lakini leo nikasema na hili la michango nifafanue kwamba sio tu tuliomba michango, ila tulitaka Watanzania wajue kwamba kwa nini kuna wahuni wachache wanaomba michango na wanaruhusiwa, wanatangaza namba zao public, wanatangaza akaunti zao public.
Wajue na ziara tupo
Afu sisi ni nani? Sisi ziara tutaendelea kwa sababu sisi tuna uwezo wetu, tuna kauwezo ketu, tutatembeza Watanzania.
na tupo kwenye ziara.
Sisi watu wa kawaida tuna familia zetu, kwa tutaendelea na ziara. Mikoa 15 itaisha.
Kuishia ndo hapo hapo.
Nawaambia tunatengeneza pilot, tunasaidia wizara, tunasaidia nchi yetu. Amani na utulivu ya nchi yetu ndio msingi wa kila kitu. Tunaongea na watu wengi. Nyie acheni Somalia huko, tunaongea na watu wengi wanatufuata inbox, wanatuambia oh yeah, yani mnafanya kazi nzuri. Mimi nimeona kuna klipu zinanifuata sasa hivi Instagram, wanaomba misaada kutoka Palestina. Wanatuambia kwa lugha zao mnafanya kazi nzuri sana. Kwa hiyo every time tuna translate zile lugha, wanatuambia mnafanya kazi nzuri, acheni kabisa taifa la Tanzania lisipigane tena. Wanasema wale wa Somalia, wale wa Sudani, wale wa Kongo, wale wanasema hivi Tanzania ndio nchi kimbilio. Wanasema tuna ndugu zetu wako hapo Kariakoo, wale wa Sudani wana ndugu zao wako hapo Kariakoo.
Na kuna wanafunzi wao kumbuka.
Wako hapa wanafunzi wao wanasoma, watoto wao wanasoma.
Somea afya, na hizo wamehitimu wengine juzi.
Wanasoma, wengine wako afya, wengine wako IFM. Wa Somali wanasema Yona na kila mtu anayehubiri amani huyo ndio ana akili. Huwezi kuwa, anasema huko Somalia hakuna haki, hakuna wanachofanya kila siku ni mabomu tu. Unapataje haki ya kuendesha hata bodaboda wakati ni mabomu tu? Kwa hiyo naombeni niwaambie vitu viwili vya mwisho ambavyo nimevifafanua. Sasa nataka niwaambie, na hili naombeni waandishi mlifikishe hivi hivi nilifafanua hapa. Mimi na Kombo kwa makusudi tuliamua kwa makusudi kuja kuambia Watanzania tunaomba michango kwa makusudi, ili kuijulisha serikali kwamba hii michango omba omba lazima upate kibali, kwa sababu haiwezekani wahuni wachache wanasema hawaitambui serikali iliyochaguliwa kihalali. Wahuni wachache ambao hawaitambui serikali wanaomba michango ya Watanzania ambayo imechagua rais wao. Kwa hiyo tukasema mimi na Kombo kwanza tujivike kilemba tuje tuseme kwa Watanzania. Tukaja kusema na sisi tunaomba michango kwenye ziara yetu.
Kelele zikaanza.
Kelele zikaanza, mna vibali, mmetoa wapi vibali, ninyi nini? Waliotuuliza tukawaambia ehe, hao sasa wana vibali. Hao mnawaona waliomba michango wana vibali hao? Wamepiga ban, wamejitokeza, wanasema wanataka kulipua, na bahati nzuri sisi wengine tumechukua zile clip tumepelekea vyombo na vyombo vinachukua maamuzi magumu. Sasa hivi tutadili nao battle to battle, hakuna kusimama. Yani sasa hivi ni bako tu, hakuna
Top zero, top zero kuna deki battle to battle.
yani hakuna kuwaacha hao watu. Yani tunalala nao sani moja. Kwa hiyo hili la kwanza ambalo nimesema swala la michango tulifanya makusudi na tumemaliza, na bahati nzuri vyombo vyetu na taasisi zetu za kifedha zimechukua maamuzi za kufunga baadhi ya akaunti ya wahuni wanaomba michango bila utaratibu. Unaomba michango kwenye nchi ambayo unasema uitambui serikali, huo ni uhuni na hatutaki uhuni. Si mimi na Kombo hatutaki uhuni. Huwezi kuomba michango wakati uitambui serikali. Lakini la pili ni hili la Lissu. Wahuni wamechukua pesa, wamekula pesa. Kaka amesema
Wakamatwe, kwanza wakamatwe.
haiwezekani mtu yuko gerezani, mnatumia mtu yuko gerezani anaumia, mnaomba michango, mnatumia jina lake, mnaumiza watu, afu mnachukua milioni 19 mnaanza kugawana.
Wote. Natumia jina lake.
Kwa nini msingepeleka hizo pesa kwake afu mkagawana, akagawa yeye ndiye akawagawia?
Mnagawana viongozi wakubwa, sijui nani kiongozi mkubwa, sijui katibu mkuu, sijui naibu katibu mkuu, sijui wengine wako Nairobi huko, mnagawana pesa za mtu ambaye yuko gerezani. Maana yake ni nini? Ninyi wenyewe ndio mlimtengenezea mkakati, aseme anataka kukinukisha, aseme anataka kuwa muasi, anaseme anataka kuwa muhaini, ili akiwekwa gerezani mtumie fursa hiyo hiyo kupata michango kuanzia kiongozi wa pili baada ya yule.
Chama si hakina ruzuku, lazima mtoe sadaka.
Chama hakina ruzuku sasa hivi wamemtoa sadaka Tundu Antipas. Ni kweli hata mimi Lissu ametolewa sadaka. Lakini kitu ambacho mimi nimefanya kazi na Tundu Lissu miaka 13. Si tukiwa pale mwaka 2011 wale ndio wameingia chama kile, sawa? 2011 ndio tunawapokea sisi. Tunawapokea sisi tukiwa pale Wakiwa wanatoka TLP, tunawapokea.
Kutoka kwa Mrema.
Mimi namjua yule bwana. Yule bwana akitoka anawalipukia. Hawa wezi hawa. Lazima atuonyeshe kwamba yeye anasema anataka kuongea ukweli, atoke awalipukie hawa wezi waliokula pesa yake milioni 19, tena wataje kwa majina na waendelee kuwekwa. Vyombo vya ulinzi na usalama, endeleeni kuchukua hatua, wala msiogope, fanyeni kazi kwa uhuru na Mungu awabariki.
Fanyeni kazi yenu kwa uhuru kabisa.
Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Zamu yangu sasa.